Kama ilivyo wilaya nyingine za mkoa wa Pwani zimenufaika na fedha nyingi zilizotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Miradi kwenye eneo la afya, miradi kwenye eneo la elimu, miradi kwenye eneo la miundombinu, lakini vile vile miradi kwenye eneo la utawala. Fedha zinazotajwa zinatajwa kwa makundi makundi, lakini kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 13 point something imepatikana. Daraja peke yake la Mbuchi linachukua bilioni 7.5. Ukijumlisha na miradi mingine hii ya 4.2 bilioni, 1.9 bilioni, jumla yake ni 13.7 au 0.9 bilioni. Si jambo dogo katika muda mfupi huu ambao Mheshimiwa Rais yuko madarakani ameweza kutufanyia kwa mafanikio makubwa. Na kwa kweli shukrani pekee tunayoweza kumpa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha 2025 tunamshika mkono ili tuendelee kuwa naye. Baada ya kusema hayo, niwaeleze pia wataalamu.
Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya taifa hili, lakini vile vile kwa upendeleo wa pekee katika jimbo letu la Kibiti. Ombi langu kwenu vijana wenzangu, tumieni fursa hii tuliyo nayo ili tuweze kutangaza kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya ndani ya jimbo letu. Naombeni sana, kama ni nyimbo mzitunge, kama mabango mtengeneze, lakini twendeni tukazitangaze kazi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya ndani ya jimbo la Kibiti. Sisi tumepata upendeleo wa hali ya juu katika fedha ambazo tumeweza kuletewa takriban kwenye bilioni 4.5, achilia mbali fedha hizi tulizokuwa tumezipata katika mkakati maalum wa masuala mazima ya maendeleo, mambo ya uviko, lakini fedha za miradi ya maendeleo ya kawaida, fedha nyingi sana tumeweza kupewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nakuomba sana, na huzuni kubwa na masikitiko makubwa ukiwa unaelekea katika kukamilisha muda wako wa uongozi, na natamani laiti kama kanuni zingekuwa zinaniruhusu, laiti kama ningeweza kufanya chochote kile, mwenyekiti wanatusaidia sana na ulikuwa unastahili kuendelea katika nafasi hii, kwa sababu kazi yako, mambo mazuri ulikuwa ukiendelea.
Kama vijana wa CCM kutoka wilaya ya Kibiti, ya kwamba tunashukuru sana kwa mambo makubwa aliyofanya katika nchi hii kwa muda huu wa mwaka mmoja, hususan wilaya ya Kibiti miradi mbalimbali tumepata. Mbunge hapa amesema ina thamani zaidi ya bilioni 4, lakini walitaja hapa katibu wa chama amesema ndugu yangu Zakaria kwamba iko miradi ambayo ilitekelezwa hapa kwa fedha zile za maendeleo ya ustawi ya Uviko 19, zaidi ya madarasa 71, 74 yametengenezwa katika wilaya yetu hii ya Kibiti, katika kata zetu mbalimbali zikiwemo nyumbani kwangu pale kata ya Bungu. Tumeweza kupata takriban madarasa 7 kwenye shule ile ya sekondari na kule Mlungutu walipokuwa. Hii ni kazi kubwa amefanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama vijana wa Kibiti tuna kila sababu kujivunia na kumshukuru, na ndio maana tunasema mwaka mmoja wa mama Rais Samia Suluhu, kijana wa Kibiti tunajivunia. Mheshimiwa Rais, sambamba na hiyo, wiki iliyopita nilipitia ofisi ya halmashauri kutaka kujiridhisha juu ya mambo mbalimbali yaliyofanyika ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli yanatia faraja na kazi kubwa Kibiti imefanyika. Nimechungulia, nimeona zaidi ya milioni 500 tulipewa sisi kumalizia jengo la halmashauri, milioni 250 inajenga kituo cha afya pale Mjawa, lakini naona sasa hivi nimepata taarifa zaidi ya milioni 400 kama na kitu zimeingia pale Mjawa pia zinakwenda kutengeneza shule. Shule zile watakwenda kusoma vijana wenzetu ambao kwetu sisi vijana ambao sisi tuna kila sababu ya kujivunia.
Ni mtu mwenye kujitoa, na kwa kweli sisi tumekuwa tukialikwa katika mikutano ya kila mwaka ya baraza, huwa inafanyika kufunga mwaka, lakini kwenye kanuni kuna vikao vile vya kawaida vya kikanuni. Kwa kweli ndani ya miaka yake mitano amehakikisha vikao vyote vya kikanuni vinafanywa. Kwa ni jambo la kumpongeza kwa kweli. Wataendelea kubaki kuwa na sifa ya kubaki kwenye jumuiya hii ya vijana, waweze kuiga mazuri ambayo yametendwa na jumuiya hii kwa miaka mitano, yametendwa na Juma Ndaruke akiwa kama kiongozi wao mkuu, ili jumuiya hii iweze kufanya makubwa zaidi mazuri na iweze kufika mbali. Nashukuru sana. Asante.
Midu Rashid Ungando, mimi ni mwananchi wa hapa Kibiti. Kwa kweli binafsi nimehudhuria leo baraza la Umoja wa Vijana la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Kwa dhati kabisa napenda nimpongeze mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Mheshimiwa Juma Ndaruke. Kwa kweli mimi kama mwalikwa nimeona kijana huyu anafanya kazi ambayo imetukuka, nimeona jumuiya yake namna ilivyoimarika, namna walivyojijenga. Kwa kweli unaona kabisa kwamba mwenyekiti huyu anabanwa na umri tu, lakini bila kanuni ya umri alipashwa kuendelea kuwa mwenyekiti.
Jimbo la Kibiti, Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenue, nyinyi ndiyo mlipambana na nyinyi ndiyo mlisimama, na sasa tumepata mbunge sahihi wa wilaya ya Kibiti. Asante sana. Lakini baada ya kusema hayo, nisiwe msemaji sana, nikuombeni sana vijana wenzangu, tushikamane, tushirikiane, tunakwenda katika uchaguzi. Basi kama walivyotanguliza waheshimiwa wenzangu kwamba tusiogope.
2022. Jamani, inapofika muda, nafasi ikiwa ya wazi, ruhusa kila mtu kugombea, lakini kwenye kugombea kuna kupata na kukosa. CCM oye! Vijana oye! Ndaruke oye! Mbunge oye! Madiwani oye! Asanteni sana.
Tokea huko umoja wa vijana, najua wakati huu ni wakati wa uchaguzi. Kama alivyoelekeza diwani mwenzangu, vijana sisi ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi, lakini vijana sisi ndio wa kwanza kwenda kutumika vibaya. Nitoe angalizo kubwa kabisa, na waomba mtumie uzoefu huu na muwapinge na mwachunguze na mjichunguze na mwachunguze wagombea pindi watakapokuja kusema mambo tofauti ya kiuchaguzi. Tusiende kutumika vibaya, tujitumie na nguvu zetu kubwa tunawategemea ni vijana nyie kukienzi Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.